TV.
Nyingi mno katika Qur'an, sehemu nyingi Allah anasema waqulu linnasi husna. Sehemu hiyo pametajwa ihsan. Allah anasema inna Allaha la ma'al muhsinin, Mungu yuko pamoja kabisa kabisa, bila shaka yuko pamoja na wanaotenda wema. Inna Allaha la ma'al muhsinin. Sehemu nyingine Allah akasema wattaqau wa ahsanu inna Allaha yuhibbul muhsinin, wakamcha Mungu wa ahsanu, wakafanya wema, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, Mungu anawapenda wanaotenda wema, wanaotenda wema. Wema wako udhihirishe katika kusema, tuone wema wako kwa watu. Wema wako udhihirishe katika muamala baina ya wewe na wengine. Dhihirisha wema wako kwa watu. Wema wako udhihirishe kwa familia yako. Wema wako udhihirishe kwa jamii yako. Kilichotawala leo ni anani, ubinafsi. Ana. Hii ndio iliyotawala leo. Mimi, watu hawataka kufanya kabisa wema. Ani mtu ukimwambia kuhusu suala la kufanya wema, anaona kana kwamba anaonewa. Kumbe ni haki ya Qur'ani na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu ametaka hivyo. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani. Shekhe, Mungu anaamuru tufanye wema, ni amri kutenda wema, sio hiari. Sasa mtu mwingine ukifanya wema anaona kama unamuonea, kana kwamba kwani hakuna wengine, ni mimi tu. Wewe si ndio uliosema la ilaha illallah? Sasa kama umesema la ilaha illallah, wewe ndio utakaofanya wema. Wewe si ndio uliosema la ilaha illallah, wewe ndio unaendana na Qur'an. Yule mwingine kakataa la ilaha illallah, si Mungu. Sasa ataambiwaje afanye ihsani? Sehemu nyingine Allah akasema wa ahsinu, jamaa tendeni wema, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kule akasema wa ahsan kwa kuwasifu wale, huku akasema wa ahsinu, huku akasema inna Allaha la ma'al muhsinin. Sehemu nyingine Allah akasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wa ahsin, tenda wema, fanya wema kama ahsana Allahu ilaika, kama Mungu alivyokufanyia wema wewe. Mangapi tuliofanyiwa wema na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mangapi? Ni mengi. Watu wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa ni masika na mvua itakuja, itanyesha na watalima na watakula. Wakishakula watapata nguvu tena za kwenda kufanya nini? Kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamesahau kufanya wema walioamrishwa. Ndio maana Allah asema ndani ya Qur'an, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, wachache katika waja wangu wanaonishukuru mimi na watendea wema kweli, lakini hawanishukuru. Ya subhanallah, wema kweli Mungu nawafanyia mimi Mola wao, hawanishukuru. Ndio ile moja alipokutwa msikitini akiomba dua, Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil. Mungu nijalie katika wachache, katika wachache na mimi Mungu nijalie. Sayyidina Umar, vipi wewe bwana, unaomba dua gani hapa umekaa hapa? Kuomba dua gani al-qalili al-qalil vipi? Yule bwana akamwambia, kwani hujasoma aya ya Qur'an iliyosema wa qalilu min ibadiya ashakur, ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru. Kwa hivyo mimi namuomba Mungu anijalie katika wale wachache wenye kumshukuru, na mimi Mungu aniweke humo. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema wewe. Sote tumefanyiwa wema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani atakayesema hajafanyiwa wema na
Leyani TV.